Karibu kusikiliza sehemu hii nzuri ya pili ya simulizi yetu nzuri ya kuitwa Uamuzi wa Mwisho. Kumbuka mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Silent Killer Mwite Heli D'Souza. Jina langu mimi naitwa Lemane Donzo kutoka hapa AC Plus. Kusubscribe tunakuomba, kulike tunakuomba, kukomenti tunakuomba, kushare tunakuomba. Sapoti yako ni muhimu sana. Tunakuomba sana uweze kusapoti ukuaji na maendeleo ya S Plus. Karibu. Naam, ni wakumbushe wote tulipokuwa tumeishia katika sehemu nzuri ya kwanza ya simulizi hii ya kuitwa Uamuzi wa Mwisho, ni pale ambapo Rainesi alipokuwa amekwisha kumwani bloko kijana wetu Bryson na kisha kumpatia nafasi ya kuweza kumtafuta. Kilichoendelea ninacho hapa katika sehemu hii nzuri ya pili ya simulizi hii. Karibu msikilizaji. Upande wa pili, Bryson akiwa amejilaza kitandani alishtuka baada ya kusikia mwito wa meseji kwenye simu yake. Bila kupoteza muda alivuta simu chini ya mto kisha akatazama ile meseji. Moyo wake ulilipuka mara baada ya kutazama meseji kutoka kwa Linus, na ilitumwa kupitia namba yake ile ile iliyopigwa block. Hii mambo Blai, mzima wewe? Hiyo ndio ilikuwa meseji kutoka kwa Linus. Ni meseji iliyofanya mapigo ya moyo ya Bryson kuongezeka kasi mara mbili zaidi ya mwanzo. Bryson alihisi huenda meseji haikuwa yake, kwa maana kwamba meseji ilikosewa. Kilichomfanya aamini kwamba meseji ni yake ni ilile jina lake lililoandikwa. Bryson hakutaka kupoteza muda, hivyo akamjibu chap chap mtoto wa kike. Mimi mzima kabisa, na pia asante sana. Kwa nini unashukuru Brai? Kwa sababu sikutegemea kama utanitafuta na kunijulia hali kabisa kama hivi. Kwa nini sikutafuta rafiki yangu? Alafu kwa nini ulisema nimekublock wakati mimi sijakublock? Nilihisi hivyo kwa sababu meseji zangu kwako zilikuwa hazifiki, na pia kila nikipiga namba yako naambiwa inatumika. Nilihisi huenda nimekuudhi kwa maneno niliyokuambia Linus. Kimya chako cha ghafla kilinipa pressure na kuamini huenda umeshani block tayari. Hapana, sijakublock wala hujaniudhi. Mimi niliishiwa salio ndo maana nilishindwa kukujibu meseji zako jana. Lakini pia muda wote kuanzia sasa salio langu linaisha. Kwa hiyo ukiona kimya usihisi labda nimekuchunia. Baada ya Linus kutuma meseji hiyo, Bryson akainuka na kwenda dukani chap chap. Alipofika akamnunulia Linus salio la shilingi 1000 kwenye namba yake. Baada ya kumtumia salio, akamtumia tena meseji. Linus, nimekucredit hapo. Sijui umeiona? Yeah, nimeona, asante sana. Lakini kwa nini umefanya hivyo? Kwa sababu wewe ni wa thamani sana kwangu. Naomba nikuulize swali Bryson. Niulize tu na kusikiliza Linus. Kwa nini unanipenda mimi? Nakupenda wewe kwa sababu kwanza kabisa wewe ni mzuri sana Linus. Pili, muonekano wako wa nje na aina maisha yako unayoishi hapo shuleni yamebeba maudhui ya msichana mwenye msimamo na kujitambua. Tatu, una nidhamu ya hali ya juu sana na ndio maana walimu wakakuchagua kuwa kiongozi wa nidhamu. Nne, una DNA za usafi kwenye mwili wako. Tano, kama sare za shule tu zinakupendeza, je kuhusu nguo za mtaani? Kiukweli ukivaa unajua kupendeza sana Linus. Na mwisho kabisa nahitimisha kwa pointi yangu ya kwanza ile ile kwamba Linus, wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri. Baada ya Bryson kumwambia Linus maneno hayo, Linus akajikuta na tabasamu peke yake. Ni maneno fulani hivi matamu ambayo hakuwahi kuyasikia kutoka kwa mwanaume yeyote.
Siku zote mwanamke anapenda sana kusifiwa bwana. Kwa mara ya kwanza kabisa Linus akajikuta anafurahi kuchati na Bryson. Chatting zao hazikuishia hapo, bali ziliendelea.
Hivi Brai, unahisi labda mimi nakujua kwa sura?
Ya, unanijua vizuri sana maana mara ya mwisho ni juzi tu tulipoonana.
Juzi? Muda gani na sehemu gani ilikuwa?
Yalikuwa mazingira ya asubuhi pale getini tuliposimamishwa na Madam Rehema. Kama unakumbuka, madam alianza kukuuliza wewe kwa nini umechelewa wakati wewe ni kiongozi. Baada ya hapo akaniuliza na mimi kwa nini nafosi kuchapwa wakati wanafunzi wa advance hatuchapwi kabisa.
Oh, nimekukumbuka, kumbe yule mwanafunzi ulikuwa wewe.
Ya, yule ndio mimi. Nadhani umeshanijua sasa.
Hapana. Bado sijakujua kwa sura kiukweli. Nakumbuka tulionana tu nikusikiliza, lakini sikukutazama sura yako.
Okay, hilo haina shida. Utaniona tu Linus, kwa sababu wote tupo shule pale pale Temeke Sekondari. Kesho ni Jumamosi. Kama ungekuwa na ratiba ya kwenda shule kujisomea basi ungeniona.
Nadhani ratiba ya kwenda shule kesho ninayo, maana kuna mtu naenda ku discussion naye.
Okay basi. Hakikisha unachukua simu ili ukifika shule tuweze kuwasiliana.
Sawa, usijali nitafanya hivyo Brian.
Okay. Ila unajua nini Linus?
Hapana, sijui, labda uniambie.
Umenijengea furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu siku ya leo. Asante sana kwa kunipa muda wako Linus. Na pia asante sana kwa kujibu meseji zangu. Hii ni kubwa sana kwangu kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, ni kubwa kuwasiliana na wewe. Nitajitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha unafurahia uwepo wangu kwako. Na kuahidi Linus, katu abadani sitokufanya ujutie kunifahamu.
Bryson, asante pia rafiki yangu. Asante sana kuwa huru kunitafuta wakati wowote. Ila usinipigie simu maana sitaweza kuzungumza hapa ndani kwa kuwa wazazi wangu hawawezi kuelewa. Hawezi kabisa kuelewa rafiki wa mwanamke na mwanaume. Jitahidi tu kesho nikuone, maana maneno yako yamenifanya nitamani kukujua sura yako.
Okay, hilo halina shida Linus. Tuombe uzima tufike salama kesho.
Sawa.
Usiku mwema basi.
Okay.
Huu ndio ulikuwa mwisho wa mawasiliano kati ya Bryson na Linus. Baada ya hapo kila mtu aliendelea na shughuli zake binafsi. Siku hiyo Bryson hakwenda shule kabisa kujisomea usiku. Kwa morali aliyokuwa nayo alijua kabisa hawezi kuelewa chochote hata akisoma. Kijana alikuwa na moyo dhaifu sana kwa mwanadada Linus, lakini pia hata Linus kwa upande wake alijikuta anayakumbuka sana maneno ya Bryson huku akijaribu kuvutia picha sura ya mtaalamu na maneno yake. Yes, mdau, siku iliyofuata mpaka kufika majira ya saa 3 kamili asubuhi, Bryson alikuwa tayari ameshawasili ndani ya viunga vya shule. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ya mapumziko kwa wanafunzi wa shule za msingi sekondari Tanzania. Ndani ya mazingira ya shule ya sekondari Temeke, kulikuwa na wanafunzi wachache sana waliofika kwa ajili ya kujisomea wenyewe. Asilimia kubwa ya wanafunzi waliofika walikuwa wa mavazi ya nyumbani na sio sare za shule zilizotumika. Bryson, Shomari na Faisali walikuwa nyuma kabisa ya darasa wakijisomea. Kila mtu alikuwa anajisomea kivyake, huku wanafunzi kadhaa wakiwa kwenye makundi wanajisomea kwa majadiliano. Hii wanaita discussion. Darasa walilokuwa wanajisomea lilikuwa floor ya pili gorofani. Wanafunzi walipiga vitabu huku muda nao ukizidi kusonga mbele. Yalipofika majira ya saa 4 kamili asubuhi, meseji mpya ikaingia kwenye simu ya Bryson. Wakati huo anaendelea kujisomea. Mtaalamu wetu Bryson akafungua lile boksi la meseji kisha kusoma meseji hiyo.
Morning Bryson. Tayari nimeshafika school.
Ilikuwa meseji kutoka kwa Linus. Bryson hakutaka kusubiri, pale pale akapiga nambari ya Linus huku akitembea kuelekea nje ya darasa. Ukweli hakutaka kabisa kuwasikilizisha marafiki zake kwenye harakati zake, maana alihisi watamharibia. Simu ya Linus iliita na kupokelewa. Muda huo huo tayari Bryson alishafika nje ya darasa na kwenda kusimama kwenye korido. Linus, umefika wapi tayari?
Ya, nipo skuli hapa.
Okay, upo sehemu gani? Maana mimi nipo kwenye madarasa yetu huku juu gorofani.
Oh, sasa kama upo hapo basi toka nje alafu tazama huku chini kwenye madarasa ya form 1 utaniona. Nimekaa nje kwenye kiti.
Linus alipomaliza kuzungumza maneno hayo, Bryson alitupa macho chini kwenye madarasa ya kidato cha kwanza na ndipo akamuona Linus. Alimuona Linus akiwa ameketi kwenye kiti, lakini pembeni yake kulikuwa na kiti kingine alichoketi Isaya. Okay, nimekuona tayari Linus. Tazama huku juu gorofani utaniona. Nimevaa t-shirt nyeupe yenye mistari ya blue. Bryson alimwambia Linus maneno hayo huku akiwa na simu yake sikioni. Linus alitupa macho gorofani na kufanikiwa kumuona Bryson. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Bryson na Linus, huku ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Linus kuijua sura ya kijana mwenye maneno yaliyoteka masikio na macho yake pamoja na fikra zake. Msikilizaji, ukweli sura ya Bryson haikuwa ngeni machoni kwenye macho ya Linus kwa kuwa alishawahi kuiona pale shuleni, ingawa hakumzingatia sana kwa kuwa alikuwa hapendi kujipendekeza kwa wanaume.
Oh, tayari nimekuona. Kumbe ndo wewe.
Linus alizungumza maneno hayo kisha akakata simu huku akiendelea kumtazama Bryson kwa mbali sana. Bryson naye akaganda pale juu akimtazama Linus, lakini alishtuka kidogo baada ya kumuona Linus anamwambia kitu Isaya huku akimnyoshia yeye kidole. Mtaalamu hakujua ni kitu gani Linus kamwambia Isaya kuhusu yeye, lakini mwisho wa siku akaamua kurudi darasani kuendelea kujisomea. Baada ya lisali moja kupita, ikiwa yapata majira saa 5 asubuhi, Bryson, Faisali na Shomari walitoka darasani na kwenda kutafuta mlo. Siku hiyo hakukuwa na wauzaji wa vyakula na vitafunwa pale shuleni, kwa kuwa wanafunzi hawakuwa wengi sana, walikuwa wachache sana siku za Jumamosi. Bryson na marafiki zake wakatoka mpaka nje ya geti la shule na kusogea upande wa pili kwenye frame fulani hivi iliyokuwa inauza chipsi pamoja na mama ntilie pale. Walipofika tu pale ndani, kila mmoja akashtuka baada ya kumuona Isaya na Linus wameketi kwenye viti wanapata chipsi yai kwenye sahani moja huku akiwa na soda zao pembeni. Sio hivyo tu, Isaya alikuwa na simu kubwa, akawa anamuonesha Linus video fulani hivi za kuchekesha, hivyo akawa anacheka pale. Wacha we. Isaya tayari alikuwa ameshawaona akina Bryson, ila Linus alikuwa bado hajainua macho. Bryson na wenzake wao walifika pale kwa ajili ya kununua chai na vitafunwa. Faisali, Shomari walikuwa wa kwanza kwenda kuketi kwenye viti. Hapo ndipo Linus akatambua ujio wa watu wengine pale ndani ya mgahawa. Linus alipoinua macho yake akamuona Faisali na Shomari, ingawa alikuwa hawajui majina yao, lakini sasa alipozidi kuinua macho yake juu kwa mapana na marefu, akashtuka kukutana uso kwa uso na Bryson. Sura ya Bryson ilimshtua Linus kwa sababu tayari alikuwa anamfahamu. Muda huo Bryson alikuwa anamtazama Linus huku akionekana kama mtu aliyekosa furaha ndani ya moyo wake. Mhudumu alipofika, Faisali akaagiza chai na mandazi, Shomari akaagiza chai na chapati, lakini Bryson hakuagiza chochote kwa kudai kwamba tumbo lake tayari lilishajaa. Baada ya Bryson kusema hivyo, akaondoka na kurudi zake shuleni huku akiwaacha wenzake kwenye mshangao. Ukweli ni kwamba Bryson alikosa kabisa hamu ya kula baada ya kumwona mwanamke anayempenda yupo na mwanaume mwingine Tena wanapata chakula kwa pamoja huku akichekeana. Jamani, lile suala lilimfanya akose amani moyoni. Fesali na Shomari wao walihisi rafiki yao ameona aibu kunywa chai na mandazi mawili mbele ya mtoto mzuri. Isaya yeye alielewa tayari kwamba ameshapiga kwenye mshono na ndio maana Bryson amesahau kabisa kula. Lakini pia Linus alielewa vyema kile kilichotokea ndani ya moyo wa Bryson, ndio maana alishindwa kabisa kubaki pale ndani. Linus na Isaya walikuwa wa kwanza kumaliza kula, hivyo Isaya akaingiza mfukoni na kutoa wallet yenye pesa kisha akalipia chakula walichokula. Isaya nyumbani kwao hakukuwa na maisha ya kubabaisha bwana, kama ilivyokuwa kwa Bryson, Faisal na Shomari. Baba yake Isaya alikuwa na frame mbili za biashara mjini Kariakoo. Frame moja ni duka la TV. Baba yake alikuwa na pesa za kutosheleza tu kwa mwanaye kutamba nazo kwa wenzake. Baada ya kulipia gharama za chakula, Isaya na Linus nao wakarudi shuleni. Kwenye meza ya chakula akabaki Faisali na Shomari. Aise, sio poa mwanangu. Naona mwanetu Bryson anaburuzwa sana na Isaya. Da mwanangu, niona kijana na mnunulia mrembo chips ya aina soda, wakati huo sisi tupo hapa bize kula mandazi. Bila shaka Brian ameona aibu bwana. Amini mwanangu, yule hajala chochote toka asubuhi na tulikuja hapa kwa ajili ya kula. Sasa sikia Shomi, yule mwanetu tumchukulie mandazi mwanangu. Kama hivyo mwanangu, huyu ndio rafiki sasa mwanangu. Hebu ngoja tumchukulie alafu tukamshauri kabisa ache kuumiza kichwa kisa mrembo huyo. Ah, shua kabisa. Alafu kuna yule Jasmine wa PCB anamkubali sana Bryson tangu akiwa form 5, ila mwanetu kabisa hamuelewi manzi. Da, kiukweli pale Bryson namuona fara sana, maana yule demu ni mzuri baraa, yani mzuri ile noma sana. Demu anajua kupendeza sio poa, yani anampenda sana lakini bwana mwanetu kabisa hana muda kabisa na huyu bidada Jasmine kibingwa tu. Ja, ingelikuwa mimi mwanangu, ningeshapita na Jasmine mwanangu. Fesali alisema maneno hayo. Yalikuwa mazungumzo ya chini kwa chini kati ya Fesali na Shomari wakiwa wanamalizia malizia kunywa chai pale. Baada ya vijana kumaliza kunywa chai, wakanunua rafiki yao mandazi kisha wakarudi shuleni. Walipofika darasani wakamwona Bryson amekaa nyuma darasa anajisomea. Fesali na Shomari wakaanza kucheka huku akipiga hatua kuelekea nyuma darasa alipokuwa Bryson. Walipomfikia wakazidisha vicheko vya utani na kumfanya Bryson naye aanze kucheka. Oya nyie mapimbi mnacheka nini wanangu? Tuleni watu tunajisomea zetu hapa. Bryson anaongea huku akicheka pia. Unajua nini mwanangu? Unachekesha sana mwanetu hivi. Umegairi kunywa chai kisa yule dem. Kwa hiyo mwanangu, umeona jau kula mandazi ya mia baada ya kuona mwenzako amemnunulia chipsi. Amshika ya mandazi mwanangu, najua una njaa. Faisal aliongea maneno hayo huku akiweka mandazi juu ya meza ya Bryson. Huwezi kuamini, Bryson akachukua ile mandazi na kuanza kuyatafuna. Faisali na Shomari wakaendelea kumcheka sana rafiki yao baada ya kujua kumbe kweli jamaa alikuwa na njaa, ila pale alivunga. Kizimbani mechi inaanza. Inaanza kibabe tu. Sasa mpaka sasa Isaya 3, Bryson 0, alafu ndo kwanza kipindi cha kwanza. Vipi, tutegemee comeback kipindi cha pili? Shomari alimuuliza Bryson kwa utani. Ah, mwanangu, comeback ipo nye subirini. Hii mechi ndo inaanza, itaisha 3-4. Bryson alijibu huku akiendelea kutafuna mandazi. Yesi mdau. Upande wa pili kwenye moja majengo ya Olevo, kidato cha kwanza mpaka cha nne, Lainesi na Isaya walikuwa ndani ya darasa fulani wakiwa wanajisomea.
Walikuwa wanajadili kwa pamoja maswali fulani ya mtihani iliyopita. Wakati Linus yupo busy anatoa maoni yake juu ya swali iliyokuwa mezani, Isaya yeye alikuwa anawaza kuhusu mabadiliko kadhaa aliyoyaona kwa Linus ndani ya siku hiyo. Kwanza kabisa alishangaa kuona Linus anaendelea kuwasiliana na Bryson wakati alimwambia amesha mblock. Kile kitendo cha kuwasiliana na kutambuana kwa sura kilimchanganya sana Isaya. Alihisi kabisa huenda tayari kamba ya Linus imeshaanza kulegezwa na Bryson. Pale pale Isaya akabadili ajenda ya maswali ya mtihani na kuleta ajenda ya maswali mengine kabisa. Linus, kuna kitu nataka kujua.
Kitu gani?
Ni kuhusu Bryson.
He, kafanyaje huyo?
Majuzi tuliniambia kwamba umemblock. Alafu baada ya leo umetambua naye kwa sura tena. Naona kabisa kuna kitu unanificha Linus.
Kitu gani sasa? Kwani kuna ubaya gani kuwasiliana na mwanafunzi mwenzangu na kumjua?
Lakini si ulisema anakusumbua?
Hapana, alinitongoza tu, sio kunisumbua.
Kwa hiyo umemkubalia sio?
Sijamkubalia. Nishakwambia sihitaji kuwa kwenye mahusiano mpaka nitakapomaliza masomo.
Okay. Sasa kwa nini umemtoa kwenye blacklist kimya kimya hata bila kuniambia?
Sasa kwa nini nikwambie wewe Isaya? Kumbuka hizi ni personal issue. Kwa hiyo sio lazima ujue kila kitu cha kwangu. Kwani wewe ni nani kwangu? Eti who are you?
Okay, basi tuache hayo Linus. Lakini kumbuka tu, nafanya mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Naamini kabisa unajua thamani yangu kwako.
Thamani yako kwangu ni kubwa sana kwa sababu umekuwa bora sana kwangu. Ila nikwambie kitu Isaya, usitaki kunitawala na kuingilia mambo yangu binafsi eti kisa tu unanunulia vyakula hapa shule. Hivi unajua kama mimi pia naweza kujinunulia? Nadhani unajua hilo. Kama umechoka kuwa rafiki yangu basi sema.
Yamekuwa hayo tena. Basi tuseme tuyaache tu, sirudi tena. Yes, Isaya alizungumza maneno hayo kisha akachukua begi lake na kuondoka kwa hasira. Isaya aliamua kususia kabisa lile zoezi la kusovu maswali ya mtihani, kisha akaondoka zake. Linus hakushtushwa kabisa na kitendo cha Isaya kuondoka akiwa na hasira. Hakujisumbua kabisa kumbembeleza, badala yake akaendelea kupambana na yale maswali peke yake. Isaya yeye aliondoka kabisa pale shuleni na kurudi nyumbani kwao, maana hakuwa na morali tena kujisomea. Linus hakujali, maana alijua Isaya alikuwa na kawaida ya kujinunisha tu, huku akitarajia kubembelezwa kama mtoto. Siku hiyo Linus aliamua kumwonyesha Isaya roho tofauti kabisa, hivyo akamwacha aende bila kumbembeleza. Mpaka kufika majira ya saa 8:30 mchana, Linus alikuwa tayari ameshamaliza ratiba yake ya kujisomea. Hivyo akatoka nje ya geti la shule na kuanza safari ya kurudi kwao. Muda huo alikuwa na rafiki yake Cleopatra ambaye naye alikuwa hapo pale shuleni siku ile, ila aliendelea kujisomea darasa tofauti kabisa na lile walilokuwa hapo Linus na Isaya. Linus na Cleopatra walitembea kwa mguu kutoka shuleni mpaka stendi ya magari yaendayo Buza kanisani. Walipofika hapo stendi, walipanda gari kisha wakaanza safari ya kuelekea Yombo. Wakiwa njiani, Linus alijikuta anamuwaza sana Bryson. Sura ya Bryson ilimjia kichwani kwake baada ya kumfahamu kwamba mara ya kwanza na mara ya pili pale hotelini.
Kwa hakika yale maneno yanafanana kabisa na sura yake. Kwa muonekano ni vigumu sana kuamini kwamba amekosa mwanamke wa kuwa naye kwenye mahusiano kule advance. Inawezekana vipi sasa?
Yaani handsome boy kama yeye akose mrembo kule form 5 au 6? Eh? Hajaona kweli wanawake wazuri zaidi yangu? Kwa nini mimi Bryson? Why me? Kwa nini mimi?
Linus alijisemea moyoni maneno hayo. Baada ya kukumbuka Bryson, alikumbuka pia tukio lililotokea kwenye kibanda cha chakula, kwa namna ambayo Bryson alivyokuwa anamtazama. Ni wazi kabisa yaliumizwa na kitendo cha kumkuta na Isaya. Lakini pia Linus aliamini huenda Bryson amehisi yeye na Isaya ni wapenzi.
Linus, wewe si unashukia hapa jamani, au ushukia hapa shuleni?
Sauti hiyo ilimfanya Linus ateremke kwenye daladala, sababu tayari alishafika kwenye kituo alichopaswa kushuka. Ni stendi ya kibao cha shule ya msingi Kombo Dovya. Linus aliteremka huku Cleopatra akibaki kwenye gari kwa kuwa alikuwa anateremka kituo kinachofuata. Baada ya Linus kuteremka, alitembea hatua chache kutoka pale stendi na kufika nyumbani kwao. Masaa matatu baadaye tayari alishafika majira ya saa 11 jioni. Linus alikuwa chumbani kwake amejipumzisha mara baada ya kumaliza kufanya majukumu yake nyumbani akiwa kama mtoto wa kike. Wakati amejipumzisha kitandani, akawa anasoma na kuzifuta meseji alizotumiwa na watu kwenye simu yake. Alipofika kwenye meseji za Bryson, akajikuta anarudia kusoma mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, kisha akatabasamu. Mtoto wa kike akajikuta anashindwa kabisa kuzifuta baadhi ya meseji alizotumwa kutoka kwa Bryson pasipo kujua sababu ya kutozifuta kwake. Muda ule ule akatamani kuzungumza na Bryson, hivyo akamtumia meseji.
Brai, vipi umesharudi home?
Linus alimtumia Brai meseji hiyo na hazikupita sekunde nyingi meseji ikajibiwa. Hapana, bado nipo shule.
Unarudi saa ngapi?
Muda si mrefu naondoka, maana kuna kipengele kidogo tu kuna kimalizia kukisoma.
Okay, basi endelea kusoma nisikusumbue.
Hapana, hapana, hapana. Twende tu kuchati Linus. Kusoma tu kupo, wala hakuishi kabisa.
Lakini si nitakuchelewesha kurudi nyumbani.
Hilo sijali kabisa kwa kuwa hakuna kitu kinachokiharakia huko nyumbani zaidi ya kulala tu. Twende tu kuchati Linus.
Okay, nimefurahi sana kukuona na kukujua Bryson. Sura yako sio ngeni kwangu, ila sikuwahi kukujua jina lako.
Nimefurahi pia kukujua. Yule uliyemuona ndo mimi mwenyewe.
Naomba nikuulize swali Brai.
Kuwa huru niulize tu, wala hauna haja ya kuniomba Linus.
Okay, hivi kwa nini uliondoka kwenye kibanda cha chakula muda ule?
Oh, nafikiri sikupaswa kuwapo.
Kwa nini?
Ni kama vile nilifika kimakosa, ndio maana nikaondoka.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nilipofika tu nikagundua tumbo langu lipo furu. Sikuhisi kabisa ile njaa niliyokutoka nao darasani.
Inawezekana vipi ikawa hivyo jamani? Naona kabisa unanidanganya Brai.
Naomba unisamehe. Wakati mwingine uongo ni mzuri, unasaidia sana na unatengeneza amani na kudumisha upendo.
Okay, ulisema upo tayari kunisubiri, si ndio?
Ya. Haijalishi itachukua muda gani, ila nitakusubiri.
Unajua nini Bryson? Mbali na familia yangu, basi kitu kingine ninachokipenda ni masomo. Ndoto yangu kubwa ni kusoma ili niweze kufikia form 6 kisha niendelee chuo kikuu. Kiukweli sitaki kujihusisha kwenye mapenzi kwa sababu itanifelisha kufikia ndoto zangu. Ila isingekuwa hivyo basi ningeingia kwenye mahusiano. Lakini napenda sana elimu.
Upo sahihi sana Linus, lakini kuna kitu bado hujakijua.
Kitu gani iko?
Unajua kuna maisha baada ya kusoma.
Najua.
Acha nikueleze kwa kina. Ukishamaliza masomo, itakulazimu uachane kabisa na hiyo familia yako unayoipenda sana, kisha ujenge familia yako binafsi. Wewe itabidi uwe mama ili kutengeneza matakwa ya Muumba wetu aliyetuumba. Ni muhimu sana kwako kuolewa na msingi wa ndoa bora unatoka na uchumba imara. Ni lazima upate muda wa kutosha wa kumjua na kiundani kabisa mwanandoa wako kabla ya mjaingia kwenye ndoa. Alafu kingine usichokijua au watu wengi wasichokijua ni kwamba mapenzi hayawezi kumfelisha mtu, ila unaweza kufeli kutokana na aina ya mtu uliyependana naye. Kuna mtu unaweza kuwa naye kwenye mahusiano na akawa hana mchango wowote kwenye masuala mazima ya kimaendeleo kwako. Muda mwingi anakuwa anawaza kustareheka au mnakuwa kwenye migogoro ya mara kwa mara. Kwa mtu kama huyo ni lazima utafeli tu. Lakini pia kuna mtu mwingine unaweza kuwa naye kwenye mahusiano na akawa chachu ya maendeleo na mafanikio yako. Unakuta muda mwingi anawaza kitu positive upande wenu na kama hivyo yani. Linus, mimi sijaja kwa ajili ya kukuharibia masomo, bali nimekuja kukupushi na kukupa motisha kabisa zaidi kimasomo. Nipo tayari kutenga muda wangu kwa ajili yako. Nipo tayari kabisa kukusaidia baadhi ya topic zinazokupa changamoto.
Wow, kwa hiyo upo tayari kuwa mwalimu wangu sio?
Ya. Huko level hakuna somo ambalo linanisumbua, kwa hiyo kama una shida yoyote, somo lolote utanipatia nalo.
Asante sana Brai. Hivi ulisema unasoma kombo gani vile?
PCM.
Wow. Ukweli Bryson, mimi ndoto yangu kubwa sana ni kusoma advance, ni kusoma CBG. Napenda sana hayo masomo, lakini nina changamoto moja kwenye chemistry. Ile topic ya Introduction to Organic Chemistry, mwalimu wetu haeleweki kabisa. Kama utapata muda naomba basi utufundishe Brai.
Hilo sio ombi Linus. Wewe niambie lini, wapi na saa ngapi nitakufundisha mimi, usijali. Mimi nipo tayari kuwajibika kwa ajili yako. Siku na muda wowote ule naweza kuwa busy, lakini sio kwenye jambo lako.
Asante sana Bryson. Kiukweli naanza kuamini kwamba hujaja kwenye maisha yangu kwa nia mbaya.
Linus, mimi sio muhuni kama vijana wengine. Mimi sio kijana wa hovyo kama walivyofikiria mwanzo. Mimi ni kijana ninayejitambua na kuelewa kila ninachokifanya, na kuahidi Linus, hutokuja kujutia kukutana na mimi. Alafu kingine ambacho hujakifahamu, kama kweli ndoto yako ni kusoma CBG, basi hiyo topic ya Introduction to Organic Chemistry unatakiwa uijue vizuri sana. Maana ukifika advance unakutana na kitabu kizima cha hiyo topic. Huko O level si mnasoma introduction, hasa huko advance ndo utaikuta main board yake kabisa kwa mapana. Kama introduction hujaielewa, basi huwezi kuja kuelewa main board. Lakini usijali Linus, kwa kuwa mimi nipo, basi ni lazima ujue tu.
Asante sana Brai. Nafikiri Jumamosi ijayo ndo tuanze hiyo darasa kulingana na ratiba nilionayo. Lakini naombi moja kwako.
Ombi gani hilo? Niambie.
Naomba hiyo siku niwe na marafiki zangu wawili, maana na wao wanahitaji kujua hiyo topic.
Na yule jamaa uliyekula naye chipsi atakuwepo?
Mbona umemtaja huyo?
No, nimeuliza tu.
Unahisi kuna kitu kinaendelea kati yangu na yule jamaa?
Hapana, sijahisi chochote na sitaki kabisa kuhisi Linus. Mimi nimekuuliza tu kwa sababu na yeye ni miongoni mwa watu wako wa karibu.
Okay, yule hatakuwepo kabisa. Watakokuwepo ni marafiki zangu wawili wa kike. Kuna uwezekano pia wa kuwa mimi na wewe, lakini hiyo haitaleta picha nzuri kwa watu wanaotuona. Watu wanaweza wakasambaza uvumi kwamba tuna date, hivyo ikifika kwa walimu, si unajua tena, inaweza ikaleta show mbaya.
Ni kweli, hata mimi kwa upande wangu sipendagi kabisa skendo za mapenzi.
Okay, ila unajua nini Brai?
Hapana, sijui, labda uniambie.
Yule jamaa mimi hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi.
Yule ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Okay, kuwa huru moyo wako wa Linus. Hata kama ni mpenzi wako, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuingilia hisia zako. Kwa kuwa nimechagua kwa upande wako, basi nitaamini kila kitu unachoniambia na unachokihitaji wewe.
Ila Brai, kuna kitu naomba nikuulize kwa mara nyingine.
Okay, niulize tu, lakini sidhani kama nitakuwa na jibu jipya Linus.
Why mimi na sio wao? Mbona wao ni wazuri na wamenizidi kila kitu?
Linus, kwenye hii dunia kuna wasichana wazuri, alafu kuna wewe Linus. Wao ni wazuri kwa sababu wapo ndani ya uzuri, ila wewe ni mzuri kwa sababu uzuri upo ndani yako. Na kama utaniuliza kuhusu wewe, basi nitawaambia kwamba walichokuzidi wao ni level ya elimu tu, lakini vingine vyote vilivyobaki umewazidi sana. Inabidi wachukue notes zako na warudi tena kusoma. Narudia tena Linus, kuna wazuri alafu kuna wewe Linus. Naam msikilizaji, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa Bryson na Linus kupata muda wa kutosha wa kuzungumza. Maongezi hayo ndo yakazidi kumwongezea Bryson pointi za kwa karibu na Linus. Linus kwa upande wake alianza kuamini kwamba ukaribu wake na Bryson utampa manufaa makubwa sana mpaka kwenye masomo yake. Lakini pia yale maneno matamu ya Bryson yalimwongezea ujasiri na kujiona ni msichana mwenye uzuri wa kipekee kabisa. Hapo ndipo alizidi kuvutika kwa Bryson. Maongezi yale ndio yaliwafungulia rasmi njia ya kuwa na mawasiliano kila itwapo leo. Suala la wao kuwasiliana kwa kuchati likawa kama sheria. Ikawa vigumu sana siku kupita bila Bryson kupokea meseji kwa Linus na Linus kupokea meseji ya Bryson. Ndani ya ile wiki walitumia muda mwingi sana kuchati, hasa hasa nyakati za usiku, huku wakibadilishana mawazo. Ule muda ambao Linus alikuwa anautumia kuwasiliana na Isaya hatimaye ukahamia kwa Bryson. Linus alikuwa hapati furaha yoyote kuchati na kuongea na Isaya. Furaha alikuwa anaipata wakati anachati na kuzungumza na Bryson. Hivyo akabadilisha mwelekeo wa upendo kutoka kwa Isaya kwenda kwa Bryson. Mara nyingi Linus alikuwa anamwambia Isaya kwamba yupo bize, wakati huo Bryson anaambiwa waendelee tu na story. Kiufupi, Bryson alijua vyema kuitumia nafasi ndogo aliyoipata. Ile last chance ndogo akaitumia kisawasawa na kuteka moyo mazima wa mtoto wa kike. Wakati Isaya ameiteka akili ya Linus, Bryson yeye akauteka moyo. Maneno ya Bryson yalikuwa mapambo kwenye moyo wa Linus. Ni maneno ambayo kila mwanamke hupenda kuyasikia na kufurahia sana wakati anasifiwa. Mwanamke ndo kiumbe pekee anayeweza kuvaa nguo nzuri na mwenyewe akaona kabisa kwamba amependeza, lakini hawezi kuamini kama amependeza mpaka pale atakaposifiwa na mtu mwingine. Na mara nyingi furaha yake huwa kubwa zaidi pindi anapopata sifa kutoka kwa mwanaume. Hapo ndipo atakapojiona wa thamani kuliko hata almasi. Tukirudi kwa Bryson, licha kupata muda wa kutosha wa kuzungumza na Linus, lakini akabaki na siri yake moyoni. Ukweli Bryson hakutaka kabisa kuambia chochote marafiki zake kwa kuhofia watamrushia ndege wake kabla hajanasa. Wenzake waliona tu mabadiliko kwa rafiki yao, hasa hasa nyakati za usiku alipokuwa darasani wakijisomea. Kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku Bryson alikuwa na chati kwanza, alafu baada ya hapo ndo anaanza kujisomea. Kwa kifupi ni kwamba muda wa Bryson kujisomea ukapungua. Hapo ndipo wenzake walipobaki na maswali. Walihisi kabisa Bryson amepata mchumba, lakini hawakujua ni yupi na Linus au ni nani. Kila alipomuuliza hakuwapa majibu sahihi. Isaya kwa upande wake alipata hisia huenda mwanamke anayechati naye na Bryson majira yale ya usiku ni Linus, kwa sababu aliona mabadiliko ya ghafla.
Muda kama ule yeye ndo alikuwa na chatigi na Linus, lakini ghafla Linus akawa bize kwake kwa siku chache. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa ndani ya wiki. Kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu ni Jumamosi tu kufika ili Bryson na Linus wakae meza moja, kiti kimoja kwa ajili ya kuzungumza na kisha kufundishana. Hatimaye ile Jumamosi iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu ikafika. Majira ya saa 4 asubuhi, Linus akiwa sambamba na marafiki zake Cleopatra na Dorini tayari walishaingia ndani ya darasa ambalo walichagua kufundishwa. Lilikuwa darasa la Form 2B kwenye majengo ya Olevo. Walichagua kutumia darasa hilo kwa kuwa hakukuwa na mwanafunzi yeyote ndani yake. Mpaka kufika muda huo, aliyekuwa anasubiriwa ni Bryson pekee. Muda huo Bryson alikuwa anateremka kwenye ngazi akitokea kwenye madarasa ya Form 6 akielekea Form 2B walipokuwa hapo akina Linus na wenzake. Yes mdau, alipofika tu mapigo ya moyo yakashtuka baada ya kukutana na sura tatu za wasichana warembo kweli kweli. Ni Linus, Cleopatra pamoja na Dorini. Siku hiyo walivaa mavazi ya nyumbani, hivyo walipendeza vilivyo na kuonekana warembo zaidi ya siku zote. Ni kama vile wale wasichana walichaguana, walikuwa warembo tupu. Unaweza kufikiria labda urafiki wao ulizingatia kigezo cha uzuri wa sura na urembo. Cleopatra na Dorini nao sio haba, walikuwa warembo kweli kweli. Bryson akajisemea moyoni, kwa hakika leo kazi ipo, maana kazini kuna kazi. Hawa watoto ni watoto, ni wa moto, sio kitoto. Huyo ndiye Bryson bwana. Baada ya kujisemea maneno hayo ndani ya moyo wake, akazidi kupiga hatua huku akielekea kwenye kiti alichoandaliwa kama mwalimu. Siku hiyo Bryson pia alionekana mtanashati na handsome zaidi ya siku zote, maana alijiandaa kweli kweli. Baada ya kufika kwenye meza walioketi akina Linus, Bryson aliwasalimia wote kwa pamoja, kisha akakaa katikati yao. Mtaalamu akafungua begi lake, kisha akatoa daftari lake la kemia alilokuwa anaitumia kuanzia form 1 mpaka form 4. Pale mezani alikuta wasichana wameandaa mitihani ambayo walihitaji kwamba waweze kusaidiwa. Ilikuwa ni mitihani kadhaa ya miaka ya nyuma, past paper. Ila ili kusudi tu aweze kuwafundisha namna kujibu maswali hayo kwenye mtihani wasije wakapata changamoto. Hiyo ukweli ilikuwa kazi nyepesi sana kwa Bryson, maana alikuwa anaijua chemistry kuliko hata njia ya nyumbani kwao. Ni kama vile upele ulimkuta mwenye kucha, hivyo mtaalamu akaanza kukuna haswa. Somo likaanza huku wadada wote watatu wakiwa busy kumsikiliza Bryson. Bryson alitembea na maswali vilivyo, na kila mtu alikuwa anaelewa kile kinachofundishwa. Maswali yote muhimu yanayohusu mada ya organs chemistry yakadadavuliwa kwa marefu na mapana sana sana. Ukiachana na akili za darasani, kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu alimbariki kijana Bryson ni uwezo wa kuongea na kumvutia mtu kumsikiliza. Kisanaa tunaweza kusema kijana alikuwa na sauti ya kuvutia. Alikuwa na sauti sana ya kuvutia hadhira wake na kuwafanya watamani kuendelea kumsikiliza. Bryson alikuwa anawafundisha wadada, wakafundishika, kile alichowaelewesha wakaelewa. Sauti yake ilikuwa inawagusa na kuwafanya wasichoke kabisa kumsikiliza. Sio kumsikiliza tu, Dorini alijikuta anahamasika macho kwenye daftari na kuanza kumtazama usoni Bryson. Ile tazama ya Dorini bwana, haikuwa ya kawaida kabisa. Linus na Cleopatra tayari wakaelewa mwenzao ameshamalizika, yani kashamzimikia. Nakupa siri hiyo bwana. Lakini pia Bryson mwenyewe alikosa ujasiri baada ya kugundua kwamba anatazamwa na Dorini kwa namna nyingine kabisa, na ule uzuri wa Dorini. Lakini hilo alikumzuia Bryson kuendelea kuwafundisha. Mtaalamu aliendelea kufundisha huku jasho linamtiririka kwenye paji la uso mpaka ikafika nukta ya mwisho kabisa. Bryson akaweka kalamu yake mezani kuashiria kwamba somo limekwisha. Lakini sasa ghafla bin vu, Dorini akachukua kitambaa chake kisha akamfuta jasho Bryson. Mapigo ya moyo ya Bryson yakaenda kasi huku moyo wa Linus ukilipuka puf. Hihi. Cleopatra yeye akabaki tu na mshangao.
Umefanya kazi kubwa sana baba, mpaka jasho inakutoka, pole.
Dorini alizungumza maneno hayo huku akimfuta jasho Bryson. Asante sana, Bryson alijibu Dorini huku akiwa ameelekeza macho yake kwa Linus. Kabla sijaondoka, nataka kujua kama kuna mtu hajaelewa sehemu yoyote, Bryson aliwauliza huku akiwa anawatazama kwa kujiamini.
Mimi binafsi nimeelewa kila kitu mwalimu,
Linus akawa wa kwanza kujibu.
Mimi pia nimeelewa tena zaidi sana. Natamani wewe ndio ungekuwa mwalimu wetu jamani. Kiukweli unajua kufundisha na kuelewesha mtu.
Cleopatra naye alijibu.
Mimi pia nimeelewa dia, ila nina ombi moja kwako. Naomba unisaidie namba kama hutojali.
Dorini aliongea kwa mapozi huku akimlegezea macho Bryson. Okay, kuwa huru bidada, zungumza, Bryson alimjibu Dorini.
Nimesema naomba namba yako ya simu ili nikikwama kwenye swali lolote nikupigie unisaidie. Mara nyingi nikiwaga nyumbani majira ya usiku huwa najisomeaga, huwa napata shida sana kwenye baadhi ya maswali. Naomba namba yako please.
Dorini aliongea maneno hayo huku akijing'ata lipsi zake za juu na chini na kuzidi kutega macho yake, kurembua na kulegeza. Unajua tena hiyo mitego ya wadada? Ehe. Dorini kaanza kuweka mitego yake bwana. Kwa mara nyingine tena mishtuko na mshangao ikatawala kwa Bryson, wakati huo huo na kwa Linus pia. Linus akajua sasa Dorini anataka kuikatisha ile furaha anayoipataga kutoka kwa Bryson. Baada ya Bryson kuombwa namba ya simu na Dorini, akamtazama kisha akamwambia, hilo haina shida bidada, naomba namba yangu atakupatia huyo rafiki yako. Bryson aliongea maneno hayo huku akimnyoshia kidole Linus. Baada ya kusema hayo akaondoka zake. Wakati muda huo Bryson anaondoka, akasindikizwa na neno asante kutoka kwa Linus na marafiki zake. Pale darasani wakabaki marafiki watatu. Swali likawa moja tu kichwani kwa Linus, ampe namba ya Bryson rafiki yake au asimpe. Tayari ameshajua lengo la Dorini ni kumtongoza Bryson, na alijua kwa namna yoyote ile lazima atafanikiwa kumshawishi na kumpata. Maamuzi alikuwa juu yake, atoe namba au asitoe.
Shoga, naomba basi namba ya Brai.
Dorini alimwambia Linus huku akiwa ameandaa simu yake aandike namba ya Bryson.
Ehe, ya nini namba?
Linus akamjibu Dorini kwa swali.
Ka? Ya nini? Kwa hiyo wakati unazungumza na Bryson hukusikia au? Sikiliza Dori, acha tamaa basi. Umepewa lifti na unataka kupiga honi pia. Tamaa kivipi sasa? Kwani kuna shida gani nikiwa na namba ya Brai? Mbona kama una wivu wakati umetuambia yule boy ni rafiki yako tu? Kwa hiyo kama nimekuambia ni rafiki yangu, Wewe unatakaje sasa? Jamani Linus, mimi nataka niwe wifi yako. Wifi. Wifi, eti wifi. Tena nipo serious Linus.
Nahitaji niwe wifi yako.
Jibu la Dorini likamshtua Linus mapigo ya moyo.
Dori, wewe una Shafi wewe jamani. Haya, huyo Brai utamweka wapi?
Cleopatra akaingilia maongezi kwa kumuuliza Dorini swali hilo.
Unajua nini Cleopatra? Huwezi kumfananisha Brai na mtu kama Shafi. Naamini kabisa hakuna msichana asiyetamani kuwa na mwanaume kama Brai. Hata wewe mwenyewe ukitongozwa na Brai huwezi kumkatalia. Napiga chini Shafi, natoka na Brai. Hapo vipi?
Dorini alionyesha wazi kabisa ya kwamba ametokea kumpenda sana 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 mtoto wa mama Brai. Linus akawaza na kuwazua huku Dorini akisubiri namba. Linus akayakumbuka matukio ya nyuma yaliyotokea kati yake na Bryson tangu siku ile ya kwanza walipowasiliana. Alikumbuka vyema furaha ya muda mfupi aliyoipata kupitia maneno ya Bryson. Alikumbuka vyema maneno yote ya mtaalamu akiwa anaelezea hisia zake na pia kumsifia kwa uzuri alionao. Kumbukumbu hizo zilimpa furaha sana, hivyo hakutaka kabisa furaha hizo zihamie kwa mtu mwingine. Kwa nini aruhusu zile furaha kwenda kwa mtu mwingine wakati ye mwenyewe bado anazihitaji? Linus alimtazama Dorini kisha akamwambia,
Dori, nisikilize kwa umakini. Mimi na Bryson tayari tunapendana. Eti umesemaje hapo? Nisikilize, nimesema hivi, Bryson na mimi tunapendana sana. Sisi hapa tayari ni wapenzi.
Linus aliongea kwa msisitizo mkubwa sana. Dorini na Cleopatra wakaanza kumtazamana Linus kwa mshangao.
Unampenda Bryson? Na vipi kuhusu Isaya? Kwa hiyo umemsaliti tayari kaka wa watu?
Dorini alimuuliza Linus.
Hivi Dorini, katika kumbukumbu zako nimewahi kukuambia nina mahusiano na kimapenzi na Isaya? Hebu nikumbushe, huenda labda mimi nimesahau. Nikumbushe, ni lini nimewahi kukuambia mimi nina mahusiano ya kimapenzi na Isaya? Kwa hiyo Linus, unazisaliti kabisa hisia za mwenzako. Hivi mambo yote anayokufanyia umefumba macho? Sikiliza nikwambie Dori, mimi na Isaya hatujawahi kuwa na ahadi yoyote ya kupendana. Hata siku moja Isaya hajawahi kuniambia kwamba ananipenda. Sio yeye tu, hata mimi sijawahi kumwambia kwamba nampenda. Na sijawahi kuwa na hisia na yeye kabisa. Yeye ni rafiki bora kwangu na namchukulia kama kaka. Tena namchukua kama anavyokuchukulia wewe. Katu abadani sijawahi kuwa na feeling yoyote juu yake, kwa sababu namchukulia kama rafiki tu. Kwa hiyo Linus, hayo yote unayosema baada ya mimi kukwambia nampenda Bryce, sio? Eti
Alizungumza Dori huku akionyesha kwamba ameumia sana ndani ya moyo.
Dori, tuyaache hayo basi. Tuyaache rafiki yangu. Kumbuka nimekupa lift. Kwa hiyo usihangaike kupiga na honi pia. Nimeshakwambia Bryson ni shemeji yako. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, mheshimu.
Linus alizungumza maneno hayo na kumfanya Dorini aondoke kwa hasira. Linus na Cleopatra wakabaki wanatazamana baada ya Dorini kuondoka kwa hasira.
Linus, mbona kama umeniacha njia panda shoga yangu jamani? Eh? Mimi na Yesu tulikubaliana hatutaka tuingie kwenye mahusiano yote yale mpaka tutakapomaliza masomo. Hivi nikiwa na mahusiano na Brian ama unakataa tu kumpa namba Dori?
Cleopatra alimuuliza Linus. Linus alimtazama Cleopatra kisha akamwambia,
Cleopatra rafiki yangu, mimi na wewe tulikuwa tunadanganyana tu. Tangu nimekutana na Bryson nimejua kwamba hakuna mtu anaweza kuamua kuwa single, hakuna. Ni vile tu hatujakutana na mtu anayegusa mioyo yetu sana. Hata wewe Cleopatra, siku ukikutana na mtu atakayegusa moyo wako, Basi utaweza kufuata kile ulichokipanga akilini mwako. Utajikuta unakiharibu na kuingia kwenye mahusiano.
Alijibu kwa hisia sana bidada Linus.
Hapo sina neno shoga yangu. Kwa hiyo Brian ndo shemeji yetu sio? Yeah. Yeye he is first love. Sawa. Mie nawatakia kila la heri kwenye penzi lenu jipya. Hongera pia kwa kupata bahati ya kupendwa na Brian, maana kwa mwonekano tu anashawishi na anavutia kwa mwanaume. Ni bonge la handsome, alafu anaonekana akili sana. Ko na umemtamani?
Aliuliza Linus huku akimtazama Cleopatra kwa makini.
Siwezi kujibu hilo swali mwaya, maana tayari ameshakuwa shemeji yangu. Hata kama ningekwambia nimemtamani ama nimempenda, haiwezi kubadili chochote. Sawa, tuendelee basi kujisomea rafiki yangu. Kwa kweli nimechoka, alafu si nilikwambia kuna sehemu nataka kwenda majira ya saa 7. Nikishatoka hapa naenda kule. Ya, nimekumbuka. Kwa hiyo unaondoka sasa hivi? Ya, naondoka. Ngoja mimi nikuache, utawasiliana na baadaye besti. Sawa. Mimi najisomea kidogo then nianze safari ya kurudi home. Okay, poa besti, bye.
Cleopatra akaondoka na kumwacha Linus peke yake ndani ya lile darasa. Linus alifunua daftari alilokuwa anatumia Bryson kuwafundisha, kisha akaanza kupitia pitia yale maandiko. Mwandiko wa Bryson ulikuwa mzuri sana kwenye daftari kiasi kwamba ulikuwa kivuto kwenye macho ya Linus. Muda ule ule Linus akavuta simu kwenye mkoba wake kisha akamtumia message Bryson.
Brai, vipi umeshaondoka baba?
Message hiyo ilifika kwa Bryson na haikuchukua muda ikajibiwa. No, bado nipo hapa sijaondoka.
Upo wapi na unafanya nini nao?
Nipo huku juu gorofani, kuna maswali na sovu. Vipi, ushaondoka?
No baba, nipo tu hapa.
Okay. Unafanyaje nao?
Nipo tunataka kupitia pitia hivi vitu vilivyotufundisha leo, afu kisha niondoke zangu nyumbani.
Okay, safi sana. Mpo wote si ndio?
Hapana, wenzangu wameondoka tayari.
Okay. Hivi nimeeleweka kweli Linus?
Ya, tumekuelewa vizuri mno. Kiukweli kabisa nimekuelewa kuliko hata ninavyowaelewa walimu. Bryson, wewe unajua sana kufundisha my dear.
Oh, kumbe basi siku nyingine mkiwa na changamoto yoyote msisite kuniambia. Alafu vipi? Kuhusu yule mwenzako ushampa namba yangu ya simu?
No.
Why?
Sijampa tu.
Kwa nini hujampa?
Sitaki.
Kwa nini hutaki?
Sitaki tu.
Kwa nini?
Sitaki tu, kwani lazima uwe na namba yako?
Lakini anahitaji msaada.
Ah, wapi? Naijua hiyo. Yeye anakutaka wewe, sio msaada. Tangu muda ule unatufundisha nilikuwa namuona anakuregezea macho, nimejua hiyo. Anakupenda.
Ananipenda?
Ndiyo.
Hasa kama ananipenda, unajua mimi sioni sababu. Hamna sababu kabisa.
Sababu ya msingi ipo Brai. Kama nitampa namba yako anaweza kukushawishi ukampenda.
Ya, lakini ni mwanamke na mimi ni mwanaume, kwani shida itakuwa wapi akinipenda?
We, asa vipi kuhusu mimi Brai? Unadhani nitakuwa kwenye hali gani mimi? Eti Brai, nitabaki kwenye hali gani wakati mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa nimesha kupenda.
I say, Brai akapatwa na kiwewe na kushindwa kabisa kuendelea kuchati. Akairudia ile meseji. Ehe, makubwa. Hata ameshapendwa. Ehe. Haya sasa, msikilizaji, mimi sina mambo mengine. Unataka kujua ni mambo gani Brai atayafanya? Haya. Bidada Linus mtoto wa mama Pisi pisi kali. Mtoto mzuri. Kashamkaribisha kijana wa watu Bryson. Kamkaribisha kwa mbwembwe pana. Ebu bwana twende sawa. Usikose sehemu nzuri kabisa ya tatu ya simulizi hii nzuri ya kuitwa Uamuzi wa Mwisho. Jina langu mimi naitwa Leman Donsu kutoka hapa AC Plus. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Studio nipo na mwanangu wa nguvu Ibrahim Kalage, tunazidi kukiwasha tukiwaletea burudani na burudani na burudani tena na tena. Jina langu kama nilivyokujuza hapo awali usilisahau. Lakini vile vile ninayo habari njema hapa. Simulizi hii ipo full kabisa mpaka mwisho. Usisahau kufuata inbox ili uweze kuchukua simulizi hii kwa bei nafuu kabisa. Ni shilingi 3000 tu pekee kwa kila kipande. Yaani kwa 3000 yako pekee unasikiliza kipande chote sema milioni bwana. Ni shilingi 3000. Kwa viko vipande kadhaa utalipia kipande kimoja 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 kimoja, mwisho utaimaliza chap chap. Lakini kwa wewe ambaye kidogo maokoto yanazingua, emefuatilia katika YouTube channel yetu. Kikubwa usisahau kulike, kubonyeza alama kengele ili kutupatia hamasa sisi ambao tunakuandalia simulizi na burudani kila itwapo leo. Nawakumbuka sana mashabiki zangu kutoka nchi mbalimbali hapa Tanzania, Kongo, Kenya, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Kanada na maeneo yote hayo nawakumbuka sana. Naona komenti zenu na nazisoma. Asante sana kwa kututia moyo na kutupatia sapoti zaidi na zaidi tena na tena. Ukihitaji sasa kuwasiliana kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi hii, usisite kututafuta ili tuweze kukupatia simulizi hii ikiwa fulu kabisa. Nambari ya simu ambayo utatuma ujumbe nasi tutakupatia burudani hii mwanzo mpaka mwisho ni hapa. Anza na alama ya 255 688 120 126. Hii ni AC Plus. Usisahau kusubscribe Simulizi Plus, burudani iendelee. Asante na kwaheri.